Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye, baada ya kukueleza kwa kina, nitakuwa nachanganua moja kwa moja inamaanisha nini katika sekta ya siasa. Nashindwa kuelewa nani atamwamini kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, maana nadai kwamba anaonekana kuwatumia wandani wake kumtishia Rais William Ruto. Kwa sababu gani? Matamshi ambayo wandani wa Raila Odinga wanaendelea kuyatoa na hata wakiwa pamoja kwa mikutano ni ishara tosha wanatishia William Ruto, lakini kuna kile ambacho wanakitaka. Sasa kuna kanda naomba nikuwekee hewani usikie vile Raila Odinga yeye mwenyewe anazungumza, usikie vile wandani wake wanazungumza, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kwa pamoja. Kabla niweke hizo kanda hewani ili utazame, ODM itasalia kuwa katika serikali ya Kenya Kwanza na kustahimili hadi uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Utatuandikia kwa comment section kulingana na vile unaelewa wewe mwenyewe. Naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa na kuomba tu kaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba pia ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau please, naomba tu na kuomba usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na asante na barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu ili nikueleze yale ambayo yanaendelea. Naomba tumsikize mwakilishi ama mbunge wa eneo bunge wakilishi la Dagoretti Kaskazini, yani Dagoretti North, ambaye ni Beatrice Elachi, ambaye ni mbunge alichaguliwa kupitia chama cha ODM. Usikie vile anamtishia Rais William Ruto kisiasa, kisha baadaye nikirudi nitaweka kanda ingine ya mwandani wa Raila, kisha baadaye nitakuwa na changano. Tumsikize Beatrice Elachi.
Ya Raila Amolo Odinga, lakini tunakuombea Mungu asimame na wewe mbele. Na sisi hapa nyumbani tukiwa na Osotsi, tukiwa na Simba Arati, tukiwa na Abdul Samad, tukiwa na mama yetu Gladys Wanga, tunataka kushika kinara ya chama mpaka watu wahangaike. Na tunaambia President asante, lakini tutakuhangaisha, tutakuhangaisha kama ODM, tutakupelekesha belekesha, utatuheshimu na uheshimu baba na uheshimu Oparanya na uheshimu Joho, uheshimu Mbadi, heshimu Wandayi. Hao ndio wameshika serikali kakaka.
Umesikia vile amesema, ndio Raila Odinga anaenda AU, lakini Rais William Ruto umheshimu Raila Odinga, utuheshimu sisi wana ODM, uheshimu mawaziri ambao wako kwa serikali waliotoka katika chama cha ODM, uwaheshimu akina Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi, Mbadi na Ali Hassan Joho na wengine, uwaheshimu. Lakini kama wana ODM, ingawa Raila Odinga anaenda, tutakuwa tunakuangaisha, hatuendi kukupembeleza, liwe liwalo liwalo na liwe. Beatrice Elachi amesema yeye mwenyewe. Na Raila Odinga alikuwa amesema hivi kwamba kuanzia kiti kile ambacho ni cha MCA mwakilishi wodi mpaka kiti cha urais, sijui mnasema ni 6 piece voting block hiyo, wana ODM ndio peke yake watachaguliwa na sio wana UDA. Tumsikize Raila Odinga mwenyewe.
Nataka mfanye vizuri, ODM iweze kushinda uchaguzi. Kuanzia mashinani hapa chini, MCA ni mbunge, women rep, senator, governor, rais. Wangapi wanasema namna hiyo?
Amesema kuanzia kiti cha uwakilishi wodi hadi kiti cha urais ni ODM. Hajazungumzia chama cha UDA mahali popote. Sasa nataka tuchanganue moja kwa moja hii inamaanisha nini, kwa sababu nimeona katika mtandao wa X, ukipenda Twitter, Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Saboti akimjibu Seneta Cherargei Samson wa Nandi baada ya seneta wa UDA kuandika kwa mtandao kwamba 2027 tutakuwa na Ruto peke yake, one horse. Na amesema kwamba Raila atamunga mkono, lakini Caleb Amisi amejibu kwa hiyo tweet, amesema chama cha ODM ni chama cha demokrasia, hayo ni yenu, tunaendelea kujipanga. Sasa nataka tuchanganue hii inamaanisha nini, kwa nini chama cha ODM kinaendelea kutoa vitisho kwa Rais William Ruto. Kwa nini? Point number 1. Chama cha ODM kinalazimisha Rais William Ruto kukabidhi mwana ODM waziri katika wizara ya usalama wa ndani. Whether you like it or not. Wanaendelea kutoa vitisho ili wapate waziri katika serikali ya William Ruto. Baada ya Profesa Kindiki kuteuliwa kuwa naibu rais, kiti kile kinashikiliwa sasa hivi na Musalia Mudavadi. Lakini ODM inakimezea mate, inataka ikabidhiwe nafasi ile, maana Junet Mohamed ndiye amekuwa proposed. Sasa wanaendelea kutoa vitisho kwa Rais William Ruto ili awakabidhi hiyo nafasi, Junet Mohamed achukue hiyo nafasi kama waziri. Ndio maana hata sasa hivi Ruto hajaamua ni yupi ambaye atachukua nafasi hiyo, kwa sababu tunasubiri tuone ikiwa Raila Odinga anaenda kuchaguliwa mwezi wa pili tarehe 5 mwaka ujao katika kiti kile ambacho anakitafuta kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Muungano wa Afrika AU. Point number 2, mbona wanaendelea kutoa vitisho kwa Rais William Ruto? Wana ODM vile wanaona kunaenda, wanaendelea kutishia Ruto ili aweke mikakati ya kutosha Raila Odinga ashinde kiti cha AU. Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Ruto ako na kura moja peke yake ambaye anaenda kumpigia Raila Odinga, maana marais ndio wanaenda kuwachagua viongozi ambao watakuwa wanaendesha shughuli zote katika muungano wa Umoja wa Afrika AU. Sasa na kura ambayo naona huenda Raila Odinga ataipata ni ya Uganda, Museveni. Lakini hizi zingine hata Somalia niliona walikuwa washatoa ahadi kwamba Raila Odinga atapata uungwaji mkono Somalia, lakini wamesema ni yule jamaa wa Djibouti ambaye ni waziri wa nchi za kigeni. Sasa wanaendelea kutoa vitisho ili Ruto ahakikishe kwamba Raila amechaguliwa katika kiti kile kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika AU. Ni ngumu. Point number 3, mbona ODM inaendelea kutoa vitisho? Point number 3, Ruto asipofanya vile wanataka, huenda mawaziri wote wa ODM, Wycliffe Oparanya, Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi, John Mbadi wajiuzulu kutoka kwa serikali ya William Ruto, na itakuwa embarrassment, hutawahi amini. Sasa penye Ruto yupo sasa hivi, na yeye Ishab anaona kila ambacho kinaendelea. Ruto kwa siasa Anaona tu lakini ananyamazia. Hizo ndio sababu nimetazama kulingana na vile naelewa kisiasa ama siasa vile inaenda, wanamtishia Ruto ili afanye vile wanataka, kwa sababu kuna kile ambacho walimsaidia kumtoa Rigathi Gachagua serikalini, kwa sababu pasipokuwa na kura za chama cha ODM katika bunge la kitaifa na hata bunge lile la seneti, Gachagua angeenda nyumbani. Sasa wanataka Ruto arudishe mkono kwa Raila Odinga na chama cha ODM kwa ujumla. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, ODM watajitoa kwa serikali ya William Ruto kwa sababu ni mazoea ya chama cha ODM. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Na iko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini, bonyeza hicho kidude cha subscribe ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda mpya pindi tu ninapoiweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ninaomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu, sikulazimishi ila tu ninakuomba tu na ukaweze kutupea a like na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante na barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Bye bye.